Our fifth winner is Wema Sepetu.
Tuzo hiyo. Karibu
Asanteni sana jamani, tunaomba utoe neno shukrani tuendelee na ratiba.
Yes, kwa hivyo Wema, tafadhali kwenye podium uje kutoa neno la shukrani, na wakati huo
Habari za jioni kwa mara nyingine tena. Nakumbuka mwaka 2007 nilivyovua tu taji langu la Miss Tanzania, marehemu Stephen Charles Kanumba aliniambia, "Wema, naona kipaji ndani yako." Sikumwamini, na ndo nilipofanya movie yangu ya kwanza ya The Point of No Return. Na leo hii na imani kwamba angekuwa ana kujivunia kukubwa sana kwa sababu ameona kipaji ndani yangu. And today I am the winner of the best actress katika film industry. Nisingeweza kufanya safari hii bila kuwa na mwandaaji makini, bila kuwa na director makini, bila kuwa na watu makini ambao wako nyuma yangu wakinipa support all the time. My late dad, I'm so sure he's so proud of me kwa sababu alikuwa akinisupport sana kwenye kazi yangu. All in all, thank you very much. Have a good evening. Well, nadhani pia muitiko wa kuzitoa filamu umekuwa uko low kidogo, na pia nilisikia tu kwamba filamu ambazo zilikuwa zinachukuliwa ni zile ambazo mwenye kupeleka ni ana haki miliki nazo. Kwa hiyo most of them tunajua ni movie ambazo ziko kwenye soko la ambalo lilishakuaga kipindi kile. Kwa hiyo Muhindi alishachukua kazi zetu, akachukua mpaka copyrights na kila kitu, na ndio maana imekuwa ni very hard watu kuleta filamu zao, na by the time ambayo wanatangaza ingekuwa sio rahisi mtu kuingia location haraka haraka na kufanya tu movie haraka haraka na kuipeleka. So I'm so sure kwamba hii ni wake up call kwa wasanii wengi kwamba this year is just the beginning, kuna next year. Kwa hiyo tujiandae vizuri, na sasa hivi kama tunaingia kwenye masuala ya kuingia, I mean, kuigiza movie, basi tufikirie kwamba tunaigiza movie sio tu kwa ajili ya soko, lakini pia kwa ajili ya tuzo, kwa sababu mimi nachukua hii kama changamoto. Imekuwa ni changamoto kwa wasanii sisi wakubwa, wasanii wengi tofauti, na imani kwamba hizi tuzo zimekuwa zina changamoto kubwa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi watu wakiingia kazini watakuwa wanaona okay fine, tunafanya kazi lakini tunafanya kazi kuna tuzo.
Swala la soundtrack, kwa namna gani mnaweza kushirikiana na wasanii wa Tanzania ili nao waweze kupata mileage?
Well, kwanza mimi kwenye soundtrack, kwenye movie yangu ya Heaven Sent nimemtumia Bushoke. Ndo amefanya soundtrack ya movie nzima. Kwa hiyo mimi kwa swala la soundtrack mimi nimekuwa nikiwa na idea hiyo ya kutumia wasanii. So mwisho wa siku wasanii wa muziki na wasanii wa movie wanategemeana.
Wema Sepetu.